Hongereni sana. Mbio hizi zimekuwa ni sehemu ya hamasa si tu kwenye kuchangia udhamini wa kudhibiti UKIMWI Tanzania, bali hata kufanya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani yawe hamasa kubwa. Ndugu washiriki, kama ulivyosikia, mfuko umefanya mambo mengi katika kusaidia jamii yetu, ikiwa ni pamoja na mambo yafuatayo. Moja, kugharamia ununuzi na usambazaji wa dawa za magonjwa nyemelezi kwa watu wanaoishi na VVU au WAVIU. Mbili, mfuko umesaidia kuimarisha utoaji wa huduma za kinga kwa vijana hasa wa vyuo vikuu vya elimu na vyuo vya kati pamoja na maeneo hatarishi. Mfuko umesaidia pia kuwezesha NGOs zinazotekeleza shughuli za VVU na UKIMWI na afua mbalimbali zinazohusiana na ugonjwa huo. Lakini mfuko huu wa AIDS Trust Fund umesaidia kuwezesha watu wanaoishi na VVU kutekeleza miradi ya kiuchumi. Ndugu washiriki, nipende kuwapongeza kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mbio hizi. Hii inatia moyo sana kwamba mnaguswa na mna nia ya kushiriki na serikali katika kuhakikisha malengo ya kutokomeza maambukizi ya virusi vya UKIMWI ifikapo mwaka 2030 yanafikiwa. Kama mnavyojua, maambukizi ya UKIMWI yamepungua kiasi kikubwa, lakini pia kuna magonjwa nyemelezi hasa kama non-communicable diseases. Kwa hiyo ni vizuri sana, kuna msemo unasema usijisahau, jali afya yako kwa kufanya mambo matatu. Kwanza, kushiriki kwenye mazoezi, lakini kuchagua chakula lishe nzuri pamoja na kupunguza stress. Niwaombe wadau wengine hususan sekta binafsi muendelee kutuunga mkono katika vita hii ya kupambana na VVU na UKIMWI kwa kuchangia mfuko wa udhamini wa kupambana na UKIMWI ambao unajulikana AIDS Trust Fund. Ndugu washiriki, naomba kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ina nia ya dhati katika kuimarisha mwitikio wa UKIMWI hapa nchini kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuwezesha mfuko huu kutekeleza majukumu yake, lakini pia serikali itaendelea kutoa fursa kwa wadau na wananchi mmoja mmoja kuchangia fedha kwenye mfuko huu kupitia matukio mbalimbali ikiwemo hili la mbio za nyika, yaani AIDS Trust Fund Marathon ambayo imefanyika leo hapa nchini mkoani Morogoro. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI unapata chanzo cha fedha cha kudumu ili kupunguza utegemezi kutoka kwa wadau wa nje na kuimarisha upatikanaji wa fedha kutoka kwenye vyanzo vya ndani kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali za UKIMWI hapa nchini. Tanzania bila UKIMWI inawezekana.
Mazoezi ni kitendo muhimu sana kwa mwili wa binadamu, na hasa ukizingatia kazi tunazozifanya, tunakaa muda mwingi ofisini bila kutembea. Kwa hiyo bila mazoezi tunaweza tukapata maambukizi ya magonjwa yasiyoambukiza, tunaweza tukapata maradhi ya magonjwa yasiyoambukiza kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, na hivyo tunasisitizwa sana kufanya mazoezi mara kwa mara ili kwanza kuiweka miili ikawa na nguvu imara, lakini pia kujikinga na maradhi yasiyoambukiza.